Unasikia? Imeisha hilo. Mimi nakwambia. Ila upendo wako uingie moyo.
Usijali mwenyekiti, asante kwa kunisaidia.
Mwenyekiti, nilikuwa najua upo vizuri kabisa. Leo unafanya tabia ya maajabu hivi. Kuna watu wengine wanalilia mtoto, wewe unamuuza barabarani, kwa unamtembeza mtoto kawa mandazi ya kumtembeza huyu mtoto mwenyekiti. Ah! Biblia tu inatuambia waacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao, msiwazuie. Wewe unamuuza mtaani mtoto kweli mwenyekiti hiyo?
Mmemaliza? Leteni hela, leteni hela.
Baba usiniuze.
Leteni hela.
Baba usiniuze.
Usilie.
Ujinga gani unafanya?
Sasa.
Ujinga gani unafanya?
You. Wewe mchungaji, umempiga mwenyekiti na bidhaa zenye kuiuza white, unanipiga mwenyekiti. Mchungaji,
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
usimame. Umempiga mwenyekiti na mtoto wake. Mchungaji, haiwezi ikatokea kumpiga mwenyekiti na bidhaa zinaziuza au una hela? Ya?
Hakuna bidhaa ya kumuuza mtoto. Hii ni mali ya Bwana, haiwezi kuuzwa.
Wewe unaongea nini? Wewe unaongea nini? Unaongea mtoto anakula kilo nzima yeye.
Mwenyekiti,
Alafu mbona unaniingilia kwenye watoto wangu? Nimebakiza huyu tu. Nilikuwa namalizia. Alafu umenipiga. Wewe hatuwezi tukamaliza. Nife mimi, ubaki wewe. Nibaki mimi, ufe wewe. Mungu alisema ukimkosea muombee mazuri, ila wewe nakuombea ufe kuanzia leo.
nyumbani kwangu kuna makao ya kumlea mtoto na kakua vizuri, malezi yenye ubora zaidi. Mke wangu, nakuomba
Unasemaje? Unataka umchukue bila nanili? Umpeleke wapi? Hawezi katokea. Mtoto njoo. Mtoto wangu njoo. Unakuja? Njoo. Mtoto njoo.
mke wangu tuondoke.
Unakuja? Unaenda na wenye nguvu. Anaenda. Unaenda na wenye nguvu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ikatokea hivi. Afante yuko wapi? Afante! Yegeze kamba hapa. Mtoto wangu umeenda na wenye nguvu. Wenye nguvu nyingi. Sijui majambazi huyu na nini eti na nini anasali. Afande! Sijui utasikia huko, mtoto wangu nimeibiwa. Ila na urefu ni kazi jamani. Amenipiga mtu wenye futi 2 kweli. Futi zangu 5 hivi. Afande njoo! Mtoto wangu nimeibiwa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mwenyekiti, Mimi nimekuja kwako hapa. Nalamnishi kidogo. Sawa. Mabinti ndo hao hapa. Na wadai milioni 3. Kwa sababu mafuta niliyoachia ni ya milioni hizi milioni 2, lakini wananipa 200,000. Ambapo tukichukua mafuta ya milioni 2 tunatoa 300,000. Na shangaa wananipa 200,000. Naona hilo swala. Mimi nimekataa kabisa haya maswala mahesabu kama hayo. Umeona? Mahesabu hayo nimekataa. Wanatakiwa nilipe hela zangu. Ndio maana tumekuja hapa kwa mwenyekiti.
Lai. Esther. Wewe anasema ukweli huyu? Naongea ukweli? Ni ukweli umekula hela zake.
Ni kweli mwenyekiti, lakini anapodai yeye kwamba hivi tumemwibia hela kwenye mafuta yale mafuta alioacha mengine ni madogo madogo, kuna 4,000 na 7,000. Yale 17,000 yapo tu makopo matatu. Sasa mengine ndo mengi. Sasa yeye anavyodai kwamba hivi tumekula hela yake, hapana, hatujakula hela yake. Hela yake ndo hiyo hiyo tuliyomkabidhi, ndo hiyo hiyo tumefanyia kazi. Na watu ambao tumetwist ni hao hao ambao tumemwambia.
Mheshimiwa, ndio hivyo, anatakiwa nilipe hela zangu. Kesi ndio hiyo ya mafuta.
Bwana Rasi.
Naam.
Subiri kwanza kidogo.
Sasa.
Daima. Tufuate.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Mwenyekiti huyo amebahatisha tu hata kiti.
Ni Laima eti? Na kesi ndefu sana, hii kesi ndefu sana. Alafu hii kesi yani ukipelekwa gerezani huko unaweza ukatoa ikaishia kwa milioni 15. Ila mimi unaweza ukanipa milioni 2. Swala ni madogo madogo. Nyie ni wananchi wangu. Unaonaje? Huyu ana haki huyo lasi huyo. Na alivyo mtoto wa mjini, nywele zake tu zinaonyesha kwamba huyo hawezi kunanili. Nipe chochote tu, hata 200,000, hata 180,000 sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Mwenyekiti, mimi kwa sasa sina hela, ila tunaweza tukafanya nanili.
Wewe nimeisha hilo. Unasikia? Nakuwa wachawi. Bado umekaa.
Mimi nakosa gani mimi? Mimi sina kosa.
Mtoe huyu. Nikupa hela mtoe.
Umekaa nakosa gani mimi? Mimi nataka haki yangu.
Wewe mtoe,
Mimi nataka haki yangu. Haki yangu.
Daïla.
Mimi nataka haki yangu. Toka nje.
Unasikia? Imeisha hilo. Mimi nakwambia. Ila upendo wako uingie moyo.
Usijali mwenyekiti, asante kwa kunisaidia. Mimi sitokuacha.
Ewa. Anaenda bila kunichuma. Hata
Afande. Nilikuwa hapo kituoni jana, nilikuja hapo kituoni.
Bahati mbaya sijaukuta, lakini walinipa namba wakasema kwamba wewe ndio afande, tutaambatana na wewe. Bahati nzuri leo nimekupata. Vipi hapo kesi yangu inaendeleaje hapo? Aya. Aya afande. Aya afande, afande, afande. Sawa sawa afande. Aya, tutakuwa pamoja afande. Aya, baada ya masaa mangapi? Aya afande. Aya, nitakupigia afande. Haya.
Chenzo. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Hebu njoo hapa tuongee, kuna kashida kidogo tuelezane. Si unajua si wanaume? Sasa mwanangu Chenzo. Yaani unajua nini? Familia imepungua sana maskani baba. Inatakiwa tuungane. Si unakumbuka yule mwanangu yule ameshajichenga. Yaani sasa hivi nipo peke yangu kama unavyoniona. Na mwenyekiti naye anatufuatilia sana. Kwa hiyo inabidi tuungane. Unakumbuka siku ile? Kule alikuwa anataka kubaka mwanamke kule. Sasa waliomchenjia pale anawafuatilia sasa. Ana msako. Kwa hiyo ndugu yangu, nilikuwa nataka tushirikiane. Yaani tunafanyaje hapo?
Wewe mwamba bwana. Kuhusu hiyo usijali. Mwenyewe amenitia kichefuchefu yani. Wakati nimekuja huku, nimesikia habari zake yani, anatisha kinoma. Anasumbua sumbua watu. Kwa hiyo usijali mwanangu, wewe familia.
Hizo hata kisahau. Hawezi kuwa. Wewe binti, hebu njoo hapa.
Mimi.
Njoo hapa. Poa, si tunajua upo poa, au sio? Tunajua upo poa poa. Tunataka tukupe mchongo hapa sasa hivi. Yule mwenyekiti si upo karibu naye? Tunataka tukupe hii phone hapa. Unaona, ukifika pale home, pale nyumbani kwenu, sijui nyumbani kwenu hapo, uongee naye, umuwekee hapa hivi. Unaona, unaweka rekodi, sawa? Unaongea kwa kumrekodi, kwa hiyo unamuulizia, oh, kuhusu wale wahuni wale, umepangaje kuhusu wale wahuni? Na ukikamilisha tu hapo unatuletea phone, sawa? Tunaelewana?